Ya video ya CCTV inayoonyesha vijana waliojihami kwa mapanga wakimshambulia mlinzi wa usalama jijini Mombasa. Hofu imewakumba wakazi huku wakionya kuhusu kurejea kwa vitisho la genge la mapanga. Mwaluse Meshak anaarifu zaidi.
Kanda hii ya CCTV iliwanasa vijana wawili wakimshambulia mlinzi mmoja kwa panga imezua hali ya hofu miongoni mwa wakazi wa Mombasa. Sasa wakazi hao wanaitaka serikali na vyombo vya usalama kuchukua hatua za haraka na za kisheria ili kukomesha wimbi hili la uhalifu. Wanasema kuchelewa kutachochea makundi ya uhalifu na kuhatarisha maisha zaidi.
Grupu wanakuja tu wakipita, sasa wakipata kama uko njiani ama umeshika kitu kama simu wanakupokonya, ukijaribu kutumia nguvu sasa ndio wanakuumiza.
Wakati huo huo, maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai DCI wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio hilo. Mtuhumiwa mmoja tayari amekamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Tononoka.
Unaingia tuktuk, unaona kama ni wenzako, ukifika mbele unakula mapanga, pochi nini, haswa mama wengi wanapoteza vitu zao kwa hao vijana wetu.
Wale vijana tunawajua, hii mitaani yetu. So hii video zikienea tayari wao wanaziona, wanakimbia. Kwetu inakuwa kazi ngumu sasa kuanza kuwatrace hawa watu tujue tutawashika vipi.
Polisi wanawasihi wazazi na walezi kufuatilia kwa ukaribu mienendo ya watoto wao, wakisisitiza uwajibikaji wa familia. Wakazi pia wanakumbushwa kuripoti watu au shughuli zozote zenye shaka katika vituo vya karibu ili kusaidia uchunguzi unaoendelea na kuzuia matukio yajayo.
Tukitaka kumaliza huu utovu wa nidhamu, lazima sisi wazazi, watu wa Mombasa, tuchukue hatua ya kumaliza sisi wenyewe, tuwaseme wale watoto wetu, huyu ameharibika, huyu amekuwa hivi, huyu amekuwa hivi.
Jamaa mmoja ambaye ni mlinzi wa hapa aliweza katwa mkono na akachukuliwa simu zake mbili, na kuna jamaa mmoja analala pale kwa saa za usiku hizo saa 4 alipigwa na akagonga akaumizwa vibaya sana.
Mlinzi aliyejeruhiwa anaendelea kupokea matibabu hospitalini huku hali yake ikielezwa kuwa thabiti. Mwaluse Meshak, TV47.
Shukran sana Mwaluse Meshak kwa taarifa hiyo. Mtazamaji.